Asante ndugu mtangazaji.
Mhm.
Kifupi, mimi ndiye mama wa Martha Mwaipaja na Beatrice Mwaipaja, ambao Martha ni mtoto wangu wa pili kumzaa na Beatrice ni mtoto wa tatu kumzaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikiwalea wakati huo nikiwa mama mjane.
Ukisema mama mjane kwamba baba yao alifariki.
Baba yao alifariki tangu mwaka 1995.
Mhm.
Kule nilikokuwa nimeolewa, kwenye uzao wa tumbo langu nina watoto wanne.
Mhm. Mhm.
Watatu ni familia ya Wanyakyusa, mmoja familia ya mume wangu wa sasa ambaye amenioa, tumeoana tukiwa watu wazima, ambaye huyo anaitwa Upendo, naye ni wa kike.
Mhm. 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 Na mama, hongera pia, naona una mjukuu mkubwa.
Yule binti sio mjukuu wangu. Mimi sina mjukuu wa kike na sina mjukuu mkubwa kiasi kile.
Mhm. Mhm.
Mimi nina wajukuu wanne ambao Martha ana mjukuu, ana mtoto mmoja
Mhm. Mhm.
wa kiume na Beatrice ana watoto wawili wa kiume, halafu na dada yao aliacha mjukuu, mtoto mmoja ambaye ni mjukuu wangu sasa anasoma shule ya Martha ni mwanangu, Beatrice ni mwanangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Umefika kwenye hii nyumba, usije ukasema hii nyumba amejenga Martha. Sio kweli.
Mhm.
Sio kweli.
Hii nyumba hebu nani kaijenga hii mama?
Sio kweli. Hii nyumba kaijenga mume wangu ambaye huyu ni huyu baba wa sasa aliyenioa tukiwa watu wazima.
Eh, sawa.
Na nyumba yake nyingine iko Dovya ambayo ameijenga yeye mwenyewe kwa mikono yake.
Mhm. Mhm.
Ehe. Vitu ambavyo mwanangu ametoa.
Mhm.
Mwanangu anaweza akakuahidi nakupa hela nzuri kama ilivyokuwa miaka ya nyuma, lakini inafika mahali yule binti anakataza. Nikimuona kabisa binti yule ndio anayetuma hela, anatoa hela, anafanya kila kitu.
Huyo mjukuu sasa
Huyo mfanyakazi.
ni mfanyakazi.
Alikuja kama mfanyakazi wa ndani.
Mhm. Mm.
Nina ushahidi mmoja, ndugu mtangazaji.
Mhm. Mhm.
Siku moja wakati bado mwanangu kichwa chake hakijakaa vibaya zaidi, aliniambia, mama, karibu nyumbani uje kula chakula cha mchana. Nakumbuka ile siku ni siku ambayo ilitangazwa msiba wa nani? Msiba wa rais wetu Magufuli. Mimi siku hiyo tuliusikia njiani na mwanangu, tunarudi kutoka kwake.
Mhm. Mhm.
Kuanzia hapo mimi, ndugu mtangazaji, kwa mwanangu Martha sikujui na sijui anakokaa wapi.
Mpaka ninavyoongea.
Ninavyoongea hivi sikujui.